Sasa mambo ya kuwa na beti beti kila siku, kula siri, hela zangu wanakula tu, biashara imebumu, mambo yangu mabaya. Da! Mungu wangu, naomba nibariki angalau hata na mimi nile, maana wananilia mikeka mno. Au lili simu niliponde nini? Da! I say. Eh? Hivi namba nao nipigia sio yule jamaa kweli ananidai kadeni? Hebu ngoja kwanza. Halo. Ah, halo. Wewe, hebu ngoja kwanza. Namba maana huku imekuja ngenyi. Wewe umesema ni nani? Wewe, Yesu Nazareti kabisa kutoka mbinguni. Yesu kabisa naye mjua. Sasa hebu ngoja kwanza. Sema kweli Mungu amtupi mja wake. Sasa nilikuwa naomba niende moja kwa moja. Maana shida huku ndugu, yani huku Yesu shida zimeniandama. Yani nikifanya hili hasisomeki na sali sipati, wengine hawasali hawafanyi kazi yoyote ila naona wamenunua majumba magari. Sasa mimi nilikuwa naomba angalau Yesu unisaidie na mimi nipate kajumba, hata kabaskeli ka kuendesha tu. Sasa Yesu hapo hapo mimi ndo nachopendea makweli Mungu amtupi mja wake. Mimi nilikuwa naomba angalau mimi nipate kajumba tu, hata kajumba inatosha Yesu. I say.
Kajumba kenyewe, yani kwa Yesu kifika, kuna jumba, kuna majumba, kuna magari, kuna vitu vizuri vyote unavyovijua.
Sawa sawa. Sasa hapo mimi nikifika huko mbinguni, kwanza najenga karibu na Mungu, nakuwa na jinadi karibu. Hebu ngoja kwanza.
Safi sana, safi sana kijana, ila unajua masharti ya mataifa mengi.
Wewe niambie, iwe napaa kama nakuja kwa kunasa nasa ni mimi tu.
Sasa kupaa upai, ili ufike mbinguni sharti lake ni kufa.
Eh?
Ha, kweli Mungu hakupi vyote.
Wewe yani kufika huko mbinguni mpaka nife. Wewe wewe ili kombe bora nipite.
Na ukicheka nakufuru. Kweli hujafa hujaumbika.